Jambo la kwanza ili ushinde kushindwa, lazima uwe na imani thabiti katika Mungu unayemwamini. Imani thabiti. Kuna tofauti ya kuwa na imani juu ya kanisa lako na kuwa na tofauti kuwa na imani juu ya Mungu. Mimi naongelea Mungu, siongelei dhehebu lako. Kuna watu kwa sababu ni Wakristo wanafahamu, wanaamini kwamba wana Mungu. Mimi siko huko. Wako Wakristo walioshindwa na wako Wakristo walioshinda. Kwa hapa ninaongelea imani. Waibrania 11 mstari wa kwanza, jambo la kwanza. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika. Kwa usiingie kwenye vita bila kuwa na hakika. Shadraka, Meshaki na Abednego walimwambia mfalme Nebukadneza, Mungu tunayemtumikia. Kwa hiyo Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa na imani katika Mungu wao wanayemtumikia. Wakati Nebukadneza anawauliza ni Mungu gani atakayewaokoa nyinyi na mikono yangu, wao wakamwambia huyo Mungu yupo, anaitwa Mungu tunayemtumikia. Baba, mama, unapopitia vita dhidi ya miungu watu, wanadamu, wengine wanaweza kuja kwa uchawi, wengine wanaweza kuja kwa vitisho, wengine wanaweza kuja kwa maonezi. Kukabiliana nao lazima uwe na imani katika Mungu wako, sio katika Mungu wao. Kwa Biblia inasema Zaburi 20:7-8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Kwa Nebukadneza alikuja na Mungu wake na hawa wakaja na Mungu wao. Kwa vita kati ya Shadraka, Meshaki na Abednego na mfalme Nebukadneza ilikuwa ni vita ya kiimani. Wakorinto wa pili sura ya 10 ule mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, hata kupambana na miungu watu, hata kupambana na mifumo inayokupinga katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema hizo silaha tunazo. Kwa jambo la kwanza, lazima uwe na imani thabiti.